Nakumbuka hayati Mzee Mkapa aliwahi sema hivi, tulipokuwa tunasema wawekezaji, watu wengine wakasema wanakuja makaburu tu wa Saudi tu ndio wanawekeza Tanzania, wananunua nini na nini, wananunua hisa sijui nini na nini. Mzee yule, Mungu tu amlaze pema, alisema hivi, hatuchagui rangi ya paka. Paka tunayemhitaji ni yule anayekamata panya basi. Kwa hiyo hata hapa hatuchagui rangi wala sura ya Taijaki. Kama ana uwezo Taijaki, tuendelee kumwamini, aendelee kutuletea haya. Ndio maana anasema kudaka panya, amedaka hizi milioni 500 kazileta Nkung'ungu. Sasa mlikuwa mnataka nini ndugu zangu? Sasa tunataka nini? Barabara ilikuwa inasumbua, imetengenezwa. Jamani, huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sapota ya Mama Samia tuipokee kwa mikono miwili, lakini sapota ya Mheshimiwa mbunge tuipokee kwa mikono miwili, lakini Mheshimiwa diwani ndio kiungo wetu, tuipokee vizuri. Samia oi! Oi. Masache oi! Oi. Jamani, kule juu tumesema Masache nani, Masamia mitano eti. Lakini sisi Chunya tumejiwekea na Masache mitano. Kaupiga mwingi, mabilioni yaliyokuja ni mengi mno, ni jitihada zake jamani. Lakini kulinda mipaka ya eneo hili la shule. Yaani siku zote taasisi kama hizi ikianza kujengwa eneo hilo, wajanja huwa wanashika viwanja mapema, ndiko biashara ipo baadaye. Kwa hiyo hata nyi wenyewe wananchi kama na fursa hiyo mnayo wana Nkung'ungu, shikeni maeneo hayo, lakini msivamie eneo la nini? Eneo la shule. Hilo ndo liheshimike. Baadaye tusije tukaingia kwenye migogoro, unaambia mtu bomoa, anasema a, lilikuwa langu hapo. Hapana. Mimi naomba niwaambie, tuwe makini na swala la wizi wa vifaa vitakavyokuja hapa. Sasa ambaye hataki kucheka na sisi aje aibe kifaa hapa kitakacholetwa. Hatutacheka na mtu. Hatufichi. Ilitokea Isangawana, mtu walienda kuiba mifuko 8 ya saruji, lakini kujitetea asifungwe miaka 5 jela na kazi ngumu. Aliomba sana, aliomba sana, kwa napiga magoti, naomba mnisamee. Msamaha wake tulimpa kazi ya kuchimba choo na kukijenga mpaka kiishi. Alitumia milioni ngapi hapo?
Milioni 2,500,000.
Milioni 2,500,000 kwa mifuko 8 ya nini? Naomba tusiibipu serikali kwenye vifaa vyake. Yaani tuhakikishe ulinzi. Sio sasa mnakuja kuleta hapa mnamweka mlinzi ameenda kunywa maji mnamuotea. Na huyo atakayepewa kazi ya kulinda hapa ajitoe kafara. Hatutishii, ila ajitoe kafara. Ahakikishe haupotei msumali wala ubao. Hiyo ndio shughuli nyingine hiyo sasa. Lakini naamini wa aina hiyo watakuwepo, kwa sababu tunao vijana waliojifunza mgambo, na kwenye mgambo ni uzalendo na mbinu za kulinda kitu. Sawa? Naamini watafanya kazi hiyo, sina wasiwasi. Ila tunatoa angalizo isije ikatokea. Kikatokea aina hiyo, kwa kweli hatutacheka na mtu. Tutaondoka naye.
Kwa niaba ya mkurugenzi, labda nichukue nafasi kwanza kuwapongeza. Niwapongeze kwa juhudi kubwa ambayo mmeichukua. Mengi wameongea jinsi alivyopambana Mheshimiwa Diwani kwa kushirikiana na mbunge kufanya maombi kwa Mheshimiwa Rais mpaka kuja kuipata milioni 583. Nifanye marekebisho, labda mtendaji, kwenye taarifa yako umesema 583 kamili, ni 583 180 na senti 28 ndio alizoleta Mheshimiwa Rais. Shule mama ya Nkung'ungu Sekondari ni Lupa Sekondari. Hii hela tunayozungumza hapa haipo kwa mkurugenzi, ipo hapo. Tumeelewana eh? Ipo Lupa Sekondari. Yule ndio mkuu wa shule atakayesimamia mpaka mwisho wa zoezi. Tunataka tukabidhi hii shule kwa mkuu wa mkoa tarehe 30 mwezi wa 10. Tunaikabidhi kwa mkuu wa mkoa ili aturuhusu mwezi wa 12 kutupa form 1. Tumeelewana eh? Darasa la 7 wanafanya mtihani mwezi wa 9. Sio hivyo? Mwezi wa 12 ndio huwa tunaenda kuchagua kwamba huyu kafaulu tumpange Lupa, huyu tumpange Mtande, huyu tumpange wapi. Sasa hatuwezi kwenda kuchagua wanafunzi wa kuja hapa kama tarehe 30 mwezi wa 10 hatujamkabidhi mkuu wa mkoa hii shule, na yeye ndo anayegawa wanafunzi. Tumeelewana eh? Mtupe nafasi Tarehe 30 sisi tumkabidhi mkuu wa mkoa ili mwezi wa 12 tuwaletee wanafunzi.